Ni kuswaga kweli. Sisi tuna balance tu, wao wanakaa huku, wanakaa huku, wengine wanakaa huku ili mbuzi zisifanyaje, zisambae.
Zisitawanyike.
Lakini kusema kuna mtu sasa anaziona mbuzi, tuko tunaswaga sisi tunaziona, wale watu wengine watawaona wale wengine ambao hawana ile issue, wanawaona ni watu, lakini kuona kwamba wale watu wako wanaswaga nini, hamna kuona mbuzi.
Mbuzi hawaoni.
Kwa tukaswaga zile mbuzi mpaka tukafikisha pale Kandaga, kila kitu kikaa safi. Ni jaribio langu la kwanza ambalo kutoka kwenye hiyo dawa niliyopewa ndio nikawa nimepewa hicho kitu. Kwa hiyo matukio yakaendelea. Ilivyoendelea nikaona hapana, kuna haja za kufanyaje, za kuiba mang'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe. Nikapewa dili. Sasa unajua unapokuwa unafanya mambo, wale wafanyabiashara wanaonunua ndio wanakuunganisha na watu wengine.
Okay.
Bana, kuna mtu fulani anapiga mbuzi, sasa nyewe wa ng'ombe vipi? Jamaa mwezi kuna nini? Kwa hiyo niliunganishwa na jamaa mmoja wa sehemu moja panaitwa Kaliwa, ambaye alikuwa anaiba. Kaliwa ni Tabora. Kwa alikuwa anaiba ng'ombe anakuja kuziuzia Kigoma.
Okay.
Kwa hivyo alivyoniunganisha nao jamaa, akampigia simu siku amekuja Kigoma, tukakutana naye. Akamwambia, nikampa jinsi ambavyo napiga mimi, akasema huonekani. Sasa tutazimaliza. Kwetu ni za wazi mbuzi. Unajua nani ng'ombe Usukuma amini Tabora ni ng'ombe ziko nje nje.
Tabora.
Basi mimi nikaondoka. Siku tukapanga na yeye bwana akaendelea shughuli zake, alivyomaliza shughuli zake akaenda zake kwenda Tabora. Tukapanga sasa siku ya kukutana. Nakumbuka tulikutana naye pale Tabora mnadani panaitwa Lipuli. Tulipofika pale Lipuli akaniambia bana, sasa yeye alikuwa anakaa sehemu moja panaitwa Mayombo. Mayombo ni kama unaenda sehemu moja kwa Tabora panaitwa sehemu moja Magili. Umeona? Basi alivyoniambia kwamba anakaa Mayombo, nikamwambia basi vizuri. Na wakati ananipa hiyo mipango ananiambia kuna zizi ameshaliweka tayari, ikiwezekana usiku tukalifanyaje, tukalipige.
Iko tayari.
Sasa kumbe na pale anapopanga tukapige, yule mzee naye alikuwa naye kidogo alitembea tembea kwa wataalamu, yuko vizuri vizuri kidogo.
Kwa wataalamu yuko vizuri.
Na hicho ndicho mimi kilichofanyaje, kilichoniokoa. Na kilichoniokoa ni kwa sababu nilikuwa sionekani. Umeona?
Kwa hiyo hata yeye alishindwa kukuona.
Yeye alishindwa kuniona, na hata wale migambo sungusungu alokuja kuvamia pale hakuna aliyofanyaje aliweza kuniona. Sasa hiyo siku baada ya kuwa amenipa hiyo taarifa, mimi nikasafiri kutoka Kigoma, nimesema tukakutana pale Lipuli. Baada ya mnada kuisha, jioni jioni tukaondoka zetu kwenda Mayombo. Mimi sikulala Mayombo, nililala Magili.
Okay.
Nililala Magili, nimelala Magili usiku, jamaa katoka Mayombo akaja pale Magili. Sasa mimi nilikuwa na machale. Yaani kama kuna tukio linaanza kutokea baya kabisa, nakuwa najua kabisa kwamba hapa kuna tukio linaanza kufanyaje.
Kitu gani kilikuwa kinakupa ishara kuna kitu baya kinakuja?
Mimi nilikuwa hivi ninavyozungumza nadhani ikimpendeza Mungu muda sio mrefu nitaenda kufanyiwa operation kwa hali halisi ya operation. Nilikuwa na vitu ambavyo adhima nilizowekewa mkononi mwangu, na hapa ukizishika, hapa ukigusa utakuwa unasikia hapa vipo vitu hapa, lakini vipo ukifanya hivyo unavisikia na huku pia.
Vipo. Nini ni uliweka nini sasa?
Yaani hizo ni azima zilizozamishwa,
Ulichanwa?
hakuna kuchanwa wala hakuna nini, ni pigi zile kama zile pigi zile za miti, yani unanuia kila kitu, yani vitu vya hisia, mtaalamu anakuwekea sasa. Kwa hiyo anachokifanya anabandika hapa, akibandika hapo unaona hapa, ukiona hapa kuna chale, sio vidoti, hizi ni chale, umeona?
Vidoti hivyo.
Kwa hiyo anachokifanya anaibandika ile pigi ambayo inatakiwa kiwekea hapo. Akiwekea hapo tayari anaanza kunuia yeye mwenyewe, na wewe unanuia unavyotaka. Ukinuia unataka wewe unaonekana, amini usio unajua chochote ni wewe. Sasa kwa sababu unajua nataka niwe na hisia yoyote ile, kama mtu anatoka huku ishuke iende huku, kama adui yupo huku basi iende huku, huku siwezi kwenda. Kama adui yuko nyuma itoke hapa iende huku, kama adui yupo huku basi hii ya huku Ifanye ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unanuia, ukimaliza anakwambia shika. Kwa hiyo utashika namna hii, unanuia na yeye ananuia, akishamaliza anamwambia achia mkono. Ukiachia mkono, ndivyo ilivyokuwa. Yaani hiki ndicho kilichokuwa, sikupasuliwa, sikufanya nini, lakini vitu viko wapi?
Ndani.
Viko ndani. Kwa hiyo nakuja kuangalia namna kuta vitu viko ndani. Na
Huwa vinakuletea maumivu.
havileti maumivu.
Kawaida tu.
Yani wachungaji walifanya kazi ya ziada wakati mimi nimeokoka. Vilikuwa hizi zilikuwa zinatembea.
Zilikuwa zinatembea.
Zilikuwa zinatembea, zinatoka, zinakuja miguuni. Kwa hiyo yani ni mwili wangu ulikuwa ni kama barabarani. Yani kama vinatumika kama vina search, yani kama yani umevyojionea mwenyewe. Kwa hiyo nilivyookoka niliwaambia wale wachungaji, wakaniambia sisi tunavunja kwa sababu mapigi manini yote, yani na vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa nilishameza vingi sana, ambavyo kwa namna ya maombi, kwa nguvu ya maombi vyote vilifanyaje? Vilitoka. Na ni swali nikawauliza, sasa hivi vitu inakuwaje? Wakasema kwa nguvu za Mungu kila kitu hakitofanya kazi, kwa sababu kwanza unaelewa vitu vilikuwa vinafanya kazi vipi? Nikasema vilikuwa vinaelewa. Sasa tunavistopisha, na ndio maana viliganda hapa.
Okay.
Na hata madaktari wakati naenda kufanya wala sito hata hawatosumbuka, kwa sababu naona vipo tu, ukiwa unaona sasa hivi naona vinaonekana vizuri tu.
Viko.
Kwa hiyo vitu hata kusumbuka. Kwa hiyo ni zoezi ambalo operation itafanyika. Na kitu ambacho japokuwa havifanyi kazi yoyote, lakini kikawaida tu naona kama kuna kero fulani ambayo bado niko nayo.
Sawa. Sasa turudi pale, hisia zikaanza kuhisi kwamba kuna kitu.
Na jioni huku tunakwenda sasa, hapo niko Magili. Sasa huku tunakwenda sasa kuna shida itakayotokea. Nikamwambia yule jamaa, bana, una uhakika huku tunakwenda ni salama? Pale tunakwenda mazingira unayonaje? Akaambia mazingira yako unajua yeye si mweupe, hajui chochote kile. Kwa hiyo akiona zizi anajua ni zizi limefanyaje, limekaa, lakini pia tayari limeshatengenezewa mazingira ambayo yalikuwa yameshatengenezwa. Nikamwambia bwana, twende, lakini kile nitakachokuambia ukifuate. Sasa kilichokuwa kinatakiwa kufanyika, elewa, ni ile dawa niliyokuwa nayo, natakiwa nimvishe ng'ombe hata huyu,
Mmoja.
ili kusudi kila kitu kikae sawa sawa. Sasa tukaondoka, nakumbuka tutoka kama saa 6 hivi usiku pale Magili na pikipiki, tumeondoka tukafika mpaka pale Mayombo.
Usiku.
Fika Mayombo kwake. Sasa jamaa akaniambia, kwa sababu pale kuna asili ya milima milima, ni nyuma ya kimlima fulani. Basi akaniambia baba, tunatakiwa kwenda kule. Nikamwambia okay sawa, twende. Tukaenda. Tulivyoenda tukakuta mpaka pale kwenye lile nini zizi. Tulivyofungua ile zizi, zile ng'ombe tukaziswaga nje. Akaziswaga. Mimi nimekaa kwa sababu mimi nimeshaelewa tukio kwamba hapa kuna shida itakayofanyaje.
Katokea.
Kwa hiyo nilikuwa nimejitenga, niko na umakini wa hali ya juu.
Kwa hali ya
Kwa hiyo nimemwachia yeye, yeye ndio mwenyeji wangu. Kwa hiyo kama kuna kitu, maana nilikuwa hata simwamini, nahisi labda huyu jamaa anaweza, labda kuna mpango anaotaka kunifanyia yeye.
choma.
Kwa hiyo nilimwambia wewe nenda tu. Akafungua ile zizi, amefungua ile zizi, akaanza kuziswaga zile ng'ombe. Ameziswaga zile ng'ombe, sasa tuzivushe sehemu ambayo zitakao tutapata sehemu ya kurelax nzuri, ambayo na mimi nitoe mzigo wangu nikafanyaje, nikazifunge zile ng'ombe. Sasa tumeondoka, tumeswaga, tumeziswaga, tunakuja barabarani ili tuziswage tuzipeleke maeneo sasa ya poli la pili kuelekea Kazima, kwa sababu tulikuwa tushapiga hesabu tuzipromoshe maeneo ya Kazima.
Ya huko.
Kuna sehemu moja panaitwa Kazima. Sasa tumekuja, kumbe zoezi tunaloliswaga la zile ng'ombe, yule mwenye ng'ombe alishasikia, alishajua kila kitu, na ng'ombe hazifichiki.
Ashajua.
Alishaenda kuandaa masungusungu, kaenda kuamsha watendaji, kuamsha yani wote wanaohusika na nini na ulinzi. Sasa sisi tunaswaga, kumbe alishaamshwa mtendaji wa pale kijiji cha nini cha Manoleo.
Hapo ushafunga mguuni bado?
Sijafunga. Yani mimi, yani ile Hali ya kusema kwamba nifunge, yani haipo, yani sipo kabisa kwenye kikazi siku hiyo kabisa, yani sipo, yani baki nategemea tu. Nilishapanga kwamba kama ni kuwafungia nitawafungia, tumeshawavusha maeneo yale. Basi tumeondoka tukafika barabarani. Tulipofika barabarani tunaanza kuwaswaga kupandisha kimlima ili ufike maeneo fulani. Ukipandisha mlima ukipata kalevo ndo unapata sehemu unaianza kazima. Umeona? Kufika pale tunasikia miluzi sasa. Umeona? Kumbe hiyo miluzi wamesha tuzingira, wameshatuzunguka.
Umewazunguka.
Wametuzunguka. Nikamwambia jamaa, bana nilikwambia. Bado wako wanaongea ongea tu, hey, wanapiga wanasema mwano, makelele.
Mwano, kelele.
Kama nilikwambia. Sasa hapa ni wewe sasa. Miguu ndio sehemu yetu ya kufanyaje, ya kujiokoa. Yaani wakati tunajadiliana namna hii, tupo kwenye ng'ombe. Uwezekano wa kuzifunga zile ng'ombe, hesabu ya kusema nifunge isha network ishafanyaje, ishafuta na wazia tu, kwa sababu ile ni tukio ambalo toka usiku nilikuwa nafanyaje, toka pale niko Magili nishajua kabisa kwamba kuna kitu kinaenda kutokea.
Potea. Tokea.
Basi nikawa bana, sasa mawazo yangu labda huyu bwana alikuwa amekusudia kunifanyaje, kunikamatisha.
Kuchoma.
Umeona? Kwa sababu ananielewa ndio issue zangu. Basi wakati tunaendelea kujadili tayari, kwa sababu zile ng'ombe zilikuwa 23, aliniambia ziko 23 kwa sababu nilikuwa bado hatujaanza kufanyaje kuzihesabu, ila yeye alishanipa hesabu kwamba ziko 23. Basi wakati tumemaliza kujadili namna wale wananzengo sasa sungusungu wakafanyaje, wakavamia pale. Wamevamia pale, mimi nikaingia kwenye ng'ombe. Nilivyoingia kwenye ng'ombe, jamaa wakumchelewesha, washazunguka wakamkamata, kachezea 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 kachezea. Sasa tena wakati tunaswaga wakati tunaenda ananitoa Magili, alikuja yeye mwenyewe. Wakati tunaenda kuziswaga tena, hapo nilikuwa nimesahau. Wakati tunaenda kuziswaga akawa na vijana wake wawili, kwa hiyo jumla tukawa ni wanne.
Wawili.
Sasa tumeziswaga zile ng'ombe. Sasa wakati wametuzunguka sasa pale katikati, mimi nikakimbia kukimbia kwa nini? Kwenye lile kundi la nini la ng'ombe.
Na ng'ombe.
Wale wengine wakataka wachanje mbuga, kule kukimbilia wakakamatwa wote watatu.
Watatu.
Kwa hiyo wawili wakako nafanyaje na waona, maana nimeshatoka kwenye ile kundi la ng'ombe nikajichanganya kwenye wale manini, wale masungusungu.
Pili, ni wewe ulikuwa automatically huonekani au kuna namna unabidi useme ndio uonekane?
Mimi si nimeshachanjwa tayari wakati huo ile dawa kwa mimi nimepewa dawa za kutozi, za kubadilika, za kuweza kutoonekana. Awamu ya pili naona ndio ilikuwa labda kubwa zaidi ile baada ya kuwa nimetoka wapi kuzimu, kwa sababu wenyewe nilikuwa na uwezo wa kubadilika mara 23 kuwa kiumbe chochote kwa wakati huo nachohitaji niwe, kama niwe paka, kama niwe mbwa, kama niwe wewe, yani niweze kama hivi mwandishi hapa aliyoko nyuma kamera anayotazama, yani ashtukie tu kwamba mimi na wewe tunafanana. Sasa huyu Davis mbona alikuwa anaongea na Musa? Sasa mbona ni wenyewe watupu? Nilikuwa na hiyo hali, na hiyo ndio hali iliyokuwa inawasumbua sana nini polisi, maana walikuwa wanakuja kunikamata wakiniuliza, wanauliza huyu, alafu mimi nachukua uhalisia wa huyu huyu, mimi najibu huku. Umeona? Ni matukio ambayo sasa huko sitaki kuelezea kwanza, ndio maana nasema nataka niende hatua kwa hatua ili watazamaji na wasikilizaji waweze kuelewa kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa namna gani.
Ni mbele. Kwa hatua.
Kwa hiyo nilivyotoka pale nilikuwa ni hatua ya kutoonekana, ila siwezi kujibadilisha kuwa sura ya mtu fulani, ila kuonekana sionekane.
Okay.
Kwa hiyo watu wakiwa ni wengi nitasimama tu, nitasimama vizuri na siwezi kufanyaje kuonekana kwenye wale watu, na ndio hicho tena kiliniokoaga kule Kahama. Kwenye tukio hilo niliokolewa, nilipita kwenye ziwa wakati tumefanya ile tukio la ujambazi pale, baada ya kumaliza kumuua yule mzungu, polisi wakati wananifukuzia niliokolewa na zizi la ng'ombe, ambao ndo niliingia kwenye zizi la nini la ng'ombe na sikuweza kuonekana. Lakini ngoja nimalize kwanza hiki.
Okay.
Huko tutaenda wataelewa wasikilizaji.
Basi nikajichanganya na wale watu. Nilivyojichanganya, kwa hiyo zoezi za kukung'utwa yale mafimbo na kuuawa zikawa zinaendelea. Akauawa yule ambaye ni mwenyeji wangu, akapigwa akauawa. Sasa na yule wale waliokuwa wamechukuliwa pamoja, wale vijana, akauawa mmoja, akaachwa mmoja.
Vijana wake.
Wanasema hawa hawawezi kuwa watatu hawa, kuna wengine wamefanyaje, watakuwa wamekimbia. Wanazungumza, mimi niko nawasikiliza sasa. Kuna wengine watakuwa wamekimbia. Sasa tumwache huyu ili yeye ndo atatusaidia kufanyaje, kuwajua wale wote. Basi ni tukio ambalo nilifanya Tabora, nikaliacha kwenye sura hiyo, wakakamatwa wale akakamatwa yule jamaa. Alivyokamatwa, mimi kuanzia hapo nilitembea kwa mguu kutoka pale Manoleo pale karibu na hapo tulipokuwa tumekaribia hapo Kazima, tulipokuwa tumekaribia sasa, kuanzia pale Kazima mpaka nilienda kupandia gari Urambo Tabora, ndio nilienda kupandia basi la kunitoa pale Urambo kwenda wapi?
Urambo.
Kurudi Kazuramimba. Hiyo issue ikawa imefeli. Sasa nilipofika nyumbani tulikuwa tunapiga sasa yale madili ya kawaida. Madili. Sasa lile tukio la wale watu waliouawa pale likaniingizia kitu kingine. Nikaona sasa hapa kuna haja ya kuongeza. Wale walikuwa na fimbo, wale walikuwa na nini, nikajiuliza wangekuwa ni askari wana bunduki, sina maana wangepigwa bunduki pale. Kuna haja nitafute dawa ya risasi. Ikaja wazo lingine, mimi na kidono hapo cha panga na vitu vingine, lakini nikaona hapana, na haitoshi, natakiwa nitafute dawa nini
Haitoshi ya risasi ambayo haiwezi kuingia.
ya risasi ambayo haiwezi kuingia sehemu yoyote. Basi nikaenda kwa yule mzee mwenyewe, yule mwingine mzee Mjahela, kwa sababu mimi mtu ambaye anapiga dawa za kidono anakuwa na ukaribu na watu wanaopiga dawa za nini, za risasi. Kwa hiyo nikamuulizia, bwana, mimi mzee nataka dawa ya risasi, unaweza, kwa sababu ulinipa kidono, naomba nipate nini, dawa ya risasi. Akaambia dawa ya risasi aliniambia ukweli, imeisha. Na hata hivyo niliyokuwa nayo ilikuwa mchanganyo wake ni mkubwa sana, kwa hapa Kazuramimba ingetugharimu kusafiri kwenda sehemu nyingine, lakini nina rafiki yangu ambaye anaweza akakutengeneza na ukawa sawa sawa kabisa. Basi nikatoka pale, akanielekeza, bana, huyo ndugu rafiki yako yuko wapi? Akanielekeza yuko sehemu moja inaitwa Mkongoro. Basi nikatoka moja kwa moja mpaka Mkongoro. Na Mkongoro ni sehemu kama kuna hazina ya vitu vingi sana. Yaani hapo mbele watu wataelewa kwamba katika sehemu ambayo nilikuwa napata vitu vingi sana ni Mkongoro na Janda. Umeona kuna sehemu ambayo ni vitu ambavyo nilikuwa navipata sana sana sana. Sasa nilienda pale Mkongoro nikamkuta yule mzee, nikamuelezea sawa sawa na mahitaji yangu. Nilivyomuelezea akaambia kila kitu hapa kiko sawa sawa, utapata. Nakumbuka alinipeleka polini. Alinipeleka polini, niko mimi na yeye, akachukua na mbuzi. Alichukua na, sijaelewa sasa ile mbuzi, kumbe yeye anaelewaga kuna masaibu ambayo waga yanatokeaga ambayo nilikuja kuona baadaye. Akachukua dawa zake na kila kitu, tukaenda wapi? Polini. Tulienda polini, akachukua ile maana alinipa vitu vile. Aliniambia sasa, kwa sababu umetaka dawa ya risasi, lazima nikupe na dawa ya nini? Ya kinkuti.
Kinkuti
Kinkuti ni dawa ambayo inakuongezea nguvu za ziada kwenye mwili.
kwenye mwili
Yaani unaona kama mkono, kinkuti kikiamka, yani kikiamka huu mkono utakuta umeshalingana namna hii.
unavimba.
Yaani unavimba. Kwa hiyo hata moyo watu ndio maana mimi ilifikia stage ili yani nipige ngumi wawe watu 10. Kwa hiyo mtu hata akiniona sasa, mbona kaika jamaa kakiwa kawaida hakapigi ngumi sana, lakini ikishachemka ilikuwa ni balaa. Yaani ndio maana hata unajua nilikuwa nakunywa pombe.
Kwa hiyo sehemu nilikuwa nikiingia kwenda kunywa pombe, hata yule mtu anayeuza alikuwa anajua sasa leo mauzo hamna, kwa sababu alikuwa anajua lazima watu wachezee nini kichapo. Kwa hiyo watu wakuondoka bila kulipa wataondoka, kwa sababu mimi nilikuwa sinunui bia. Yaani nilikuwa kwenye meza nakuta watu wamekaa wangapi pale, meza ziko ngapi, kama ziko kadhaa, unaangalia vinywaji vingapi kama viko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafika na shika zile chupa pap. Sasa waliokuwa wanachezea kichapo sawa sawa ni wale walikuwa hawanijui.
Hawakujui.
Ehe, kwamba huyu jamaa, kwa hiyo wanataka kuamsha msu, wewe vipi mpumbavu? Akishasema tu hivyo anakuja kutulizwa na watu wengine ambao bwana huyo muache utakufa. Maana sio wa kawaida, muache anywe. Kwa hiyo mimi nilikuwa sinunui pombe. Naangalia meza hii, nagonga, nikimaliza sijalewa, sijapata steam, naenda kwenye meza nyingine, napiga, nikishamaliza wamelizika bwana, poa poa, tunafanyaje? Naondoka. Sasa msala ulikuwa unakuwepo kama nimeenda na vijana, maana si pombe hazitoshi. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote. Kwa hiyo sasa akaniambia ndio hapo sasa nilipopatia hizo nguvu. Akamwambia kwa sababu umekuja kutafuta dawa ya risasi, lazima nikupe na dawa ya nini? Ya kidono. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaniambia ninunue bia. Nikanunua bia. Unajua waganga bana, ndio maana nasema wana vitu. Yaani unaona bia ukitikisa au soda. Kwa hiyo wengi wanaokunywa bia wanatumiwa kwenye bia, yani hao kwenye hizo nguvu za kidono wanatumia kwenye bia, ambao wanakunywa soda wanatumia kwenye nini? Kwenye soda. Kinachochanganyiwa ni ile gesi. Yaani kinachotafutwa kitakachokuwa kuja kusaidiana kwenye ile nini, kwenye ile mwili wako ni ile gesi inayopanda kwenye soda. Ile gesi sinafurumia sasa ndio imeshachanganywa kwenye mwili wako, inafurumia, inaujaza nini mwili. Sasa vitu vya nguvu vinaongezeka sasa, ila kwa hiyo ndo ile sasa. Kwa hiyo ukiwa unakunywa bia unaambiwa kanunue nini? Bia. Kwa mimi nikauliza, nikamwambia mimi nataka nigonge bia. Kwa hiyo nikaenda nikanunua bia, ndio akaichukua ile dawa akachanganya zile dawa za unga za nini kila kitu na vimitimiti mle ndani, akachanganya kwenye ile nini, kwenye ile bia, akaitikisa, ipo kwenye nini, kwenye alitenga kwenye ndoo, akaitikisa akaitikisa, iko kwenye ndoo, kwenye nini, kwenye kile kizibo ameziba, ametikisa ametikisa ametikisa, baadaye akaiachia kile kizibo, akafanyaje? Akafungua. Sasa ile kufungua ikifanya fup, ile inavyofanya lazima iruke. Kwa hiyo unatakiwa ukinge. Sasa baada ya kuwa ameweka kwenye ile ndoo, amemaliza kuitikisa, unajua gesi inapanda kwenye bia.
Eh.
Kwa hiyo akafungua sasa kile kizibo, kwa sababu alikuwa tayari ashaifungua, kwa hiyo lazima aitikise.
Mm. Mm.
Alivyozibua kile ameshaniambia sasa kwamba ikipanda tu lazima nikinge mdomo, ile inavyopanda ifutukie wapi?
Mm.
Mdomoni, alafu niishike moja kwa moja.
Mdomoni. Eh.
Kwa hiyo sitakiwi niachie mpaka ile ifanyaje, iishe.
Ishe. Aha.
Pale iko kwenye ndoo sasa.
Mm.
Kuwa katikisa katikisa haraka sana, alivyofungua tu papo inaruka, nikafika pale tayari kajaa kwenye mdomo, nikanywa nikamaliza.
Mm. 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 Mm.
Nikamaliza hiyo sasa napewa ile dawa ya kinguti.
Mm. Kinkuti. Yenye power.
Ehe, tuko polini sasa hapo.
Mm.
Na ukumbuke sijaanza matukio yote ya ujambazi.
Mm.
Yaani yote tu, na hata mawazo ya ujambazi bado hata sijawa nayo.
Hakuna. Mm.
Sasa baada ya hapo ndio kuniambia sasa hebu njoo nikuchanje kwa ajili ya kutengenezewa sasa mazingira yale ya nini ya ile risasi.
Mm. Mm.
Basi nikakaa juu ya ile bunduki, juu ya vile sasa kwa sababu yeye bunduki yake alikuwa anatumia nini, gobole.
Mm. Kuboda.
Gobole ndio alikuwa anatumia kutestia au kufanyia mazingira yake.
Okay. Mm.
Nikakaa juu ya gobole, nilipokaa juu ya gobole akanichanja, alivyonichanja akamaliza, alivyomaliza kama kawaida, yani haviachani mbali kwenye jinsi ya kutengeneza kwenye kidono kwa ajili ya vile visu.
Mm. Mm. Mm.
Ile kwa sababu tu vimetofautiana kwamba hii ni dawa ya bunduki na hii ni dawa ya nini, ya visu au vitu vingine.
Mm. Mm.
Basi alipomaliza, tuko polini hapo. Kama bwana, kila kitu nimefanyaje?
Mhm.
Nimemaliza.
Mm.
Likaja zoezi lile lile la kutaka afanyeje? Anitesti.
Utestiwe.
Nitestiwe. Mimi nikamwambia mzee, kwa kweli mimi nakuamini.
Mm. Mm. Mm.
Maana mzee alionielekeza kwako anakuamini.
Mm.
Kwa mimi Yaani fikra zangu kutesti.
Mm.
Yaani bado inakuja ile hisia ya yule jamaa alikatoga panga ikaingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa na hofu kabisa, najua hapa kuna kitu kinaweza kikatokea na mimi kwangu nikala kwangu.
Unaogopa. Mm. Mm.
Basi akaambia okay, kwa sababu ni hivyo haina shida, akamleta yule mbuzi sasa.
Mm. Mm.
Yule ndo sababu za kujua sasa kwa nini alienda na yule mbuzi.
Mbuzi. Mm.
Akabana, unaona dawa nilizokuchanja wewe ndio hizi.
Mm.
Kwa akamchukua yule mbuzi akamfunga miguu, alipomfunga miguu na mikono akamtenga kwenye kile kimgobole.
Mm. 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 Mm.
Kule mbuzi akawa amekaa amelalia ule nini ule mgobole pale. Anapiga piga makelele, yuko anamchanja tule zile dawa alizochanja mimi, akawa anamchanja yule mbuzi akamaliza.
Mm. Mm. Hiyo mbuzi. Mm.
Alipomaliza akaniambia sasa, angalia hiki nimechokichanja kwako ndicho nilichokichanja kwa yule mbuzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiingia kwa mbuzi ina maana na wewe itakuwa tayari ukipigwa risasi itakuwa inafanyaje?
Mm. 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 Anaingia.
Inaingia. Nikamwambia sawa mzee, nataka nione.
Mm.
Mbuzi akafungwa pale kwenye kamba, kwenye mti aliyofungwa pale, ikabaki ni juhudi ya mimi kuangalia.
Mm. Mhm.
Akapakia mafusho yake, akaweka kila kitu, akajaza kwenye mgobole, akamlenga yule mbuzi.
Mm. Mm.
Yaani hapa na hapo akaachia ile mgobole.
Mm. Mm.
Unajua sauti ya mgobole na nguvu nikomesha.
Eh.
Mbuzi alipaa juu, nikajua yule amesambuka kabisa.
Mm.
Paa juu akapiga kelele, rudi chini, nikufurukuta tu, anataka afanyeje?
Mm. Akimbie.
Akimbie.
Mm.
Nikaangalia hakuna sehemu yoyote alipofanyaje, alipotoboka zaidi ya kupandishwa juu
Mm.
na kurudi chini. Basi baada ya hapo akaniambia, umeona Musa?
Mhm. Mm.
Nikamwambia mzee, nimeona.
Mm.
Kiburi kikaingia kwangu.
Baada ya hiyo dawa.
Baada ya hiyo kitu nimeona sasa, kumbe sasa kitu gani kinaweza katika matukio ya uhalifu, kitu ambacho mtu anaogopa ni risasi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa risasi haishiki, kuonekana sionekani, nitashindwaje kufanya chochote kile ninachokihitaji?
Mm. Mm. Mhm.
Yule mzee nikamwambia, mzee, nahitaji kwa sababu kwa sababu nakumbuka yule mzee alinipa dawa nilizokuwa nimeenda nimelenga kabisa, zilikuwa ni dawa aina mbili, hiyo ya kinkuti na hiyo ya risasi.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya tuko tunapiga piga stori, anajua kabisa kazi anazozifanya, nikamwambia tu mzee, sasa unajua kuna changamoto, unaweza kwenda sehemu unakuta watu wamefunga, sasa utawezaje kufanya shughuli zako nini?
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima niweze kuwa naingia, hata mtu amefanyaje niwe naweza kufanyaje kama mtu amefunga niweze kuingia hapa amefungwa, una huo utaalamu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema nitakuonesha jinsi ya kufanyaje, ya kuingia, ya kutengeneza na uweze kuingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mzee
Mm.
akanipa hizo dawa ambazo kiujumla
Mm.
ndio maana nilikithiri kwa kweli.
Mm.
Ulikuwa ufunge kufuli la aina yoyote nyumbani kwako au dukani kwako,
Mm. Mm. Mm.
mimi nilikuwa nafungua kwa namna yoyote, yani naingia nikishafungua ile kufuli, yani nilikuwa kuna kadawa fulani ambako alinipatia nikaazima tu, ambako siku zote kanakaa kwenye mafuta, kwenye chupa la nini la mafuta.
Mm. Unaingia. Mm. Mm. Mm.
Yale mafuta nitawaelezea jinsi gani ambavyo mafuta ya misukule yanafanya kazi sana, na ndio mafuta yaliyokuwa yanatumika sana kwenye kufungua nini makufuli au kuingia sehemu ambayo pamefungwa.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa sasa ile azima ilikuwa inakaa kwenye kale kachupa.
Okay. Mm.
Nikienda sehemu ambapo pamefungwa, nilikuwa naitoa ile azima kwenye ile nini, kwenye ile chupa.
Mm. Mm. Mm.
Nikikavuta na ile kamba, kwa sababu nilikuwa nafunga, alafu hapa juu kanabaki kakamba, ambako kale kakamba ndo nilikuwa nikishafungua natumia kushika ile kamba naitoa ile azima imejaa sasa nini mafuta.
Mm. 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 Mafuta. Mm.
Kwa hiyo na tone lidondokee pale kwenye sehemu ya nini ya kufuli pale, kufuli ambapo zinapoingilia
Mm. Funguo. Kufuli.
kufuli pale, kufuli imejikunja hivi sasa pale kufuli inapo imeingia Kwa hiyo mimi natiririshia pale, kwa hiyo maji yale mafuta yanaingia pale ndani.
Ah. Eh. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikishamaliza ikishaingia mle ndani naishika ile azima naziba kule sehemu ambako pakupitishia sasa nini, nikiziba tu nashika kufuli, nikivuta hivi Biashara imeisha.
Mm. Mm. Funguo. Mm. Imeachia.
Imeachia. Nitaingia ndani, nikiingia ndani nafanya vile ninavyohitaji kufanya. Sasa wakati huo nafanya hayo mambo yalikuwa sijaingia kwenye masuala ya uchawi. Kwa sababu wakati naingia penyewe kwenye masuala ya uchawi, kama nilikuwa nakuta kwenye hii ni michezo ambayo wenyewe wachawi wanafanya sana, kwamba ukiingia unaweza ukamkuta kama ni mke wa mtu au ni kama ni mchawi wa kike anaweza kuingia ndani anafanya masuala yoyote. Yani nikisema masuala yoyote, masuala yale matendo la ndoa na mtu yoyote, kama ni mchawi wa kike ameingia, yani hiyo kuheza gila, yani kuheza gila ni lugha ya Kiha ambayo inatumika sana kwa kichawi, yani kutambikia, kudumisha ule uchawi wako umeupata kwa ajili ya kudumisha uendelee.
Yeah.
Sasa mara nyingi sana kwa wachawi au wadogo wadogo, mara nyingi sana kujitambikia huwaga sana ni kutembea na wake za mtu au mume wa mtu kwa kishirikina, bila kufanyaje, bila kujua.
Ah, okay. Kujua.
Ndo maana anaweza kuingia ndani, anakutoa wewe mwanaume kwenye kitanda, anakuweka chini, akikuweka chini yeye anapanda. Kwa hiyo wewe mwanaume unachotengenezewa unakuwa kama unaota unafanya tendo la ndoa, lakini kweli ni halisia unafanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Ukitoka pale kila kitu kimeshakaa vizuri, lakini haujui ulikuwa umefanya na nani, kumbe yeye anatengeneza yale mazingira yake akishamaliza. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni kamchezo kadogo ambako wachawi wengi hasa vijana wanaochipukia na hasa wanafanya kwa watu wanaojidai kama wanawake wanajidai, huyu bwana huyu anashindikana sana. Kijana anataka sasa, ngoja nitakufanyia baadaye.
Wanafanya hapo.
Kwa hiyo ni kamchezo ambako kamekuwa kanaendelea, ambako sasa hapo nilikuwa niliongezea hiyo vitu baada ya kuingia kwenye sekta nini ya uchawi. Lakini kwenye masuala hayo ya kwenye ujambazi nilipewa hiyo kitu na mwiko wake ulikuwa sana kufanya tendo la ndoa, kama vile nilivyokuambia kwamba sitakiwi kufanya tendo la ndoa nikiwa wapi, mapolini, lazima nitengeneze mazingira ambayo yalikuwa.
Yeah.
Lakini pia ukipewa hiyo miko, hata kufanya masuala ya matendo ya ndoa nje huwezi ukafanya, kwa sababu hofu. Na mimi nilichukia sana wanawake, yani wakati nafanya shughuli zangu rafiki yangu alikuwa ni pombe.
Pombe.
Yani rafiki yangu alikuwa, lakini habari za wanawake, yani kwa sababu tendo la kupewa mwiko wanawake, nilipewa kuchukia nini wanawake. Kwa hiyo sikuwa na habari ya kufikiria kwamba kama watu wengine ambao walikuwa na ndio maana watu wengine mambo yao yalikuwa yanaharibika sana, kwa sababu walikuwa wanapenda sana upande wa pili.
Wanawake. Wanawake.
Sasa